Fanya kazi ya Mungu, anaenda kwa mwingine anamwambia hivi, wewe unapaa kuchapwa, unacheza na kazi ya Mungu. Akaja kwa ofisi akaniambia, Bishop, nimekuja. Na hajawahi kwa miaka yangu yote nimehubiri na yeye kwa ofisi yangu, huyu mama hajawahi kalia kiti. Hiyo siku akakuja na akakaa, akaniambia leo nimejileta, na akaniambia Bishop, unaambianga watu injili hawasikii. Angalia mimi ni huyu, sitaweza tena kurudi kuingia kanisani. Nikamuuliza mama, unasema? Akasema ndio, watu wanacheza kuingia kwa ibada, wanacheza kufanya kazi ya Mungu. Mimi nilikuwa ninafanya, angalia venye kanisa iko Bishop. Sasa mimi sitaweza tena kuingia huko ndani. Nikamuuliza mama, akaniambia Bishop, sikia, nataka ukunywe soda. Na yeye ni mgonjwa, sijui ni wagonjwa wangapi wanaweza endea pasta, badala ya pasta kufanya jambo wanaenda kumtia moyo. Akaniambia pasta, nakuhurumia, sijui kama kuna mtu atatokea ambaye atasimama na hii huduma. Akaniambia nakwambia hivi, kunywa hiyo soda. Alikuwa ametumanisha na keki. Akaniambia kunywa hiyo soda, kunywa hiyo, kula hiyo keki, na niko na 100 hapa Bishop, ninakupatia namba la mulinyole olinyahana nindafua. Akanipa 100, akaniambia Bishop, ninaondoka ninaenda. Nikaambia dada mmoja, akasema hapana, nateremuka mimi mwenyewe. Akaenda kwa nyumba, akaniambia angalia, angalia sasa Bishop, wewe usijali, yale Mungu anataka ifanyike, wacha. Naona wengi wanapiga story vile mama alikufa. Wengi wanaweza sema mama huyu. Na akaniambia Bishop, hata mtu akikukosea. Na nakumbuka akaniambia kuna mtu alinikosea hapa, lakini mimi nimemsamehe sababu nataka moyo wangu uwe msafi. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Na ndivyo alienda. Kama ni mtu alikula yake ya mwisho ni mimi. Na niliweka hiyo shilingi 100, nimekuja kuitumia siku ya mwisho nikijiandaa kuja kwenye mkutano huu. Alinipa 100 na niliiweka. Manaka aliniambia hii. Na neno la mwisho ambola nditi imani ya fua. Basere mailo mnakulekala lingana hivyo. Jambo la chanditima ndakola mbwena ndafua. Na kweli ambia jirani maliza kazi vizuri. Na ndio sababu ibada yake iko hivi. Wacha nikusaidie. Kazi yako, hiyo kazi unafanya, hiyo kazi ndio itakuzika. Maandiko yanasema matendo yako ndiyo yatapeleka roho yako mahali inapaswa kuenda. Kila unafanya ukiwa hai, hayo matendo yako ndiyo yataelekeza moyo wako mahali huo moyo utaenda kukaa. Nairobi niliwaambia mimi silii kwa sababu wamekufa. Sinjehula sikira ufuye tai. Abanyole nuwe hula mundu wihula sikira ufuye nombo kana malaika ya hola. Tunalia sababu mazuri aliyoyafanya hatutayaona tena. Heri mwisho wa neno. Huyu mama hata mtu angekuja kanisani kwetu, yeye ndio alikuwa anakaa na ufunguo. Tangu nianze huduma, kifunguu nimekuja kuishika ya mwisho. Akiniambia, aliita huyu kijana, sijui ako wapi. Nelson ako wapi? Aliita huyu kijana akamwambia kuja, nataka nikuonyeshe kazi. Akamwambia kifunguu inawekwa hapa. Akamwambia viti vinapangwa hivi. Akamwambia kama siko hivi ndivyo utakuwa unafanya kazi. Huyu ndio kijana aliita akampa. Mara yangu ya kwanza kushika ufunguo, nimeshika ufunguo kama mama amekufa. Ofisi yangu tangu mama akufe, yeye ndio alijua kutengeneza, alielewa kupanga vitabu zangu, na ni mama mzee.
Ako pale anapanga kila kitu. Yeye anaweza kuja ananiambia, nimekuona umekuwa na kazi mingi hii wiki, usikuje, kwenda upumzike. Sasa alikuwa ananifukuza. Alikuwa ananifukuza, ananiambia pasa, hapana. Wewe unaweza isha. Enda upumzike. Ambola ngo mwana wa banyole. Handi kwanyeka na hon naye. Ise ndambola ibolisho tuwaya nawe na ase nambola. Omwosi kwa wesa iko kusirimurwe. So unajua. Yaani hiyo moshi ulivuta. Na mimi namwambia yeye ni short. Alikuwa ananicheka ananiambia omwosi kwa bahocha babo. Nendo omwosi kwa bamutete. Sababu alijua mimi ujombani kwangu ni Busikhale. Mama yangu alitoka Busikhale akakuja Mutete. So akachanganyisha ba Mutete nenda Basikhale nabola kwa kwesera omwosi musumuka. Yaani tulikuwa tunakaa tunapiga hadithi. Hata kwa ofisi nikimaliza kukula alikuwa anaambia wale, mwachilieni pasta aende kwake, masaa imeisha. Alikuwa anafukuza watu ili niende kupumzika. Ambia jirani, mara bulai kazi hiyo. Mwambie maliza vizuri kazi yako. Unaweza anza na shangwe lakini ukamaliza vibaya. Tumeona viongozi walianza na shangwe wanamaliza vibaya. Kunaona waliingia wakisherekewa lakini mwisho wanamaliza. Fanya kile unafanya. Fanya kazi unayoifanya. Ukaelewa siku ya mwisho kutakuwa na siku ya kumaliza kazi yako. Maana maandiko inasema mwanadamu maisha siku zinakimbia upesi kama gurudumu la mshonaji, zinaenda kama upepo, kama vile mshonaji ashonavyo nguo, siku zinayoyoma. Daudi akasema, Bwana nisaidie kuhesabu siku zangu. Uliza jirani, wewe unahesabu zako umebakiza ngapi dunia hii? Reba wasi obasemika chicho sika inende changa. Sikira Daudi abora Nyasaye njekea ubasa matuhu. Olinako kana. Na Mungu alitupatia miaka ngapi saizi baada ya kumkosea alitupia miaka ngapi? Wewe nauliza, wakati wanadamu walikosa, Mungu aliwapea miaka ngapi ya kuishi hapa duniani? Miaka ngapi? 70. Kwa hivyo ambia jirani, nataka upewe hesabu. Mungu alisema kama ukikaa ni 70 na ukipitisha sana ni 80, na mwaka wa 80 itakuwa mwaka wa shida. Alisema utafikisha 70. Ukipitisha tu 70, hiyo miaka imebaki itakuwa ya shida na matatizo. Kwa hivyo mwambie out of 70 minus 0 umeishi. Unaona ni ngapi? Reba ko wasio. Emika 70 iniamu chomenyere mokole chiskai chira. Mocha kupanga kazi yose nganomala. Simwenya kuloma tai. Mama rebera ko yo asika si emika changa. Sikira alinende Nyasaye bora ni 70. Mama umebaki na ngapi? Ona venye unaogopa kuhesabu. Umebaki ya ngapi? 20. Sasa anza kumaliza kazi vizuri. Ndio angalau waseme mama anabaki kuwa na ukumbusho. Unajua kuna watu hata wakikufa wanasahaulika. Watu wakikufa hata jina linafutika kwa akili. Lakini kuna mtu hata akikufa jina lake halitoki. Vile unamaliza ndio jambo la maana. Vile unamaliza kazi yako. Jina la Bwana litukuzwe. Bolo mrende wo khandi omkambie nyako ikesi ngano male kazi. Singane mika chichicha. Ndani kwambie. Unajua wengine olino moyo mbi omwoko isiendeka ni kana kwamba utaishi dunia hii. Elewa siku inakuja hata we utakwenda. Ambia jirani, unafikiri utaishi hapa milele? Maandiko yamesema kuna mioyo ya nini? Mioyo ya nini?
Mioyo ya nini? Ya kiburi. Hata uwe na moyo wa kiburi, siku inafika lazima utamaliza mambo yako. Uwe unafanya vizuri, siku inafika itaisha. Hata mimi yangu itaisha. Kile nataka kusema, huyu mama ana mambo mingi. Wamlanga mhana Bunyore Girls. Tulikuwa tunamchekelea, tunamwambia tunangoja ng'ombe zikuje. Nikawa nauliza ni nani atachukua hii Bunyore Girls? Akaniuliza ni ng'ombe ngapi unataka? Nikamwambia tutaongea na Peter tudai ng'ombe. Sasa ng'ombe zimeenda mto. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Naomba tusome. Nisome Ayubu 7:6. Nani anaweza saidia nani? Okay, Ayubu 7:6. Mpatie mic tafadhali. Gawa hiyo mic haraka. Tunataka tuende.
Ayubu 7:6 inasema hivi: siku zangu zinapita upesi kuliko mtande wa kufuma, nazo zinafikia mwisho wale bila matumaini.
Aha. Siku zinafika mwisho bila nini? Matumaini. Haujui kama zinafika. Aha.
7. Kumbuka maisha yangu ni kama pumzi, macho yangu kamwe hayataona tena raha.
Maisha yangu ni kama nini? Nilisema namalizia hapo hiyo injili. Maisha yangu ni kama nini?
Pumzi.
Pumzi. Maisha ya mwanadamu ni kama pumzi. Wewe ishi ukijua ya kwamba hata kama unatembea, maisha yako ni sawasawa na pumzi. Utapumua leo, kesho pumzi haiko. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ishi ukijua ya kwamba lazima umalize kazi yako, na ili umalize vizuri, elewa maisha ni kama pumzi. Ambia jirani, wewe ni pumzi uko hapa wewe.
Wewe ni pumzi.
Mbola yole mia. Mwambie noli anole mia. Enga manga bolo mrenda wole mia.
Yeah.
Orajiro lano tayo ole mia. Mwambie mia chichohuwa orajiro la tawe. E Bible bola omundu ne mia. Omundu ni sina. Emia chini muiwe. Chaka bulolo mlamu. Inasema mwanadamu yeye ni kama nini? Pumzi. Ishi ukijua utazima. Ambia jirani imani kubola umanye no usimeli tugelela. Osulo yanje. Naisema mbere lako. Mbere la bandu bamenya bera bandi. Baparasi balifwaho tawe. Bapara balimenya. Lakini lekhandelo mboleko. Katoloke abandu. Katawira abana b'abandu. Katotola masika abana b'abandu. Katoira abandu abenji musilindwa. Evanjeli ebolako. Elituku nalyole. Khandi nawe olikola musilindwa. Siula sawilola abandu tawe. Abandu bamenya berola. Abandu sibenya kata abandu basena wango wabwe tawe. Bolo mrendo manya katango yao lituku lyola zino cheko khandi ta. Nango uwo, lakini lituku lala solisena otae. Hebu malizia uone, ambia watu.
Number 8. Lile jicho linaloniona sasa halitaniona tena.
Yeye alifanya kazi yake vizuri. Ile macho ilimuona. Echimoni chose cha mulola, chicha kumulola kani.
Sawa.
Anasema jicho ambalo linaliona halitaniona tena.
Tena.
Nikali kuliko abandu bali bamusiendekha, leka kubona ndio wali niwamusiendekha, lakini kumanyileko soli mulolako kandi tawe. Wamenya ni wamonya soli mulolako kandi tawe. Abandi barebananga kwani siali Si nolekha omukunda kukwo obe niwabayila obe siwabayila engasigano mala omenya bubwo. Omanye cha khulikho cha nabalosi balia bareba nekhureba nako olyabira nenyumba hiyo kata no iwe nofo paro olyabira nomusacha wuwo olyabira nabana bola omurende lekha khunjela olano iwe mwambie olichemia mbola olemia iwe unjile olasina olemia wewe ni pumzi pumzi.
Chenyewe.
Tunaishi tukijua sisi ni nini? Pumzi. Na kila macho inatuona itakuwa nini? Haitatuona. Feresia tutamuona tena. Hata sasa tunalia woi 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 woi. Hali hapo we mwisanduku. Makoferesia okhole mbwena mabole ndahecha. Utaona tu mwenye alikuwa analia anasema woi rushwa. Lakini anaona ambia jirani wewe ni pumzi unaisha tu. Kuna watu siku itafika macho yote itafanya nini? Ishi ukijua yake imeisha, yako imebaki. Inafika siku atakutafuta hawatakuona. Felicia tutamtafuta hatutamuona. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio nilisema dunia hii ukiwa hai kula vizuri.
Amen.
Nolo mlamulia fwala
Bulai. Bulai.
olia wenyere. Elitukuna liole no unyire mwisanduku. Khandi abantu nabecha khupana chingubo chicho kata nosiro buyabiro. Abantu nabakhupane ebichiko bibe bye munju beba mwibukana lilyo. Mama lya bulayi. Fwala cha ingubo mpaka eranduhe. Orabalekhelakho ingubo ta katebe indai. Swekelasi mpaka eranduhe. Nikali Nyasaye khubukula nochia. Lwabecha khukola banyole chibula. Pana jaza vitu. Ndio sababu Mungu alitumia akili akakwambia miaka yako ni 70. Ya 80 hiyo amekuongeza 10. Alisema utakuwa unasumbua. Wanakununulia nyama, hauwezi kula nyama, unakunywa supu. Sumbua. Barabara peke yake jueni sumbua. 80 years haukumbuki mlango, unaanza kusumbua wajukuu, nishikilie mkono. Maandiko ilisema ikifika 70 hiyo ni sawa, ukipitiza 80 nonyasia bana. Reba murendo paro limenya kuno. Olasingana chisuyo kuba khuloma eka khukula kusuku kumala. Kunyindula cha chimoni. Ya ile jicho linaniona litaniona. Ambia jirani maliza vizuri manake kuna siku hautaonekana. Maliza vizuri manake hautafanya nini?
Onekana.
Hautaonekana. Aha. Hey.
Kama vile wingu liondokavyo na kutoweka, vivyo hivyo yeye ashukaye kaburini harudi tena.
Hey. Vile wingu linaondoka, hivyo hivyo yule anayeshuka ndani ya kaburi hatarudi
Tena.
Sesikira msiade kubolako. Kata noenya kunywa chai butukhu mbasu nywa. Emindu chili muno katonya nacho uwo sichikhwechakho esyokhulya tawe nwakhalwa kheba khukate nobusera. Alafu anakuuliza sonywakho kata situlungi tawe. Lakini ukiwa hai hawawezi kukupatia paketi ya maziwa. Ukiwa hai hawawezi kukupatia unga ya ugali. Kata bambukana nabo okona injala bakhubola cha Nyasaye chakhwikula chinjira. Na maandiko inasema mpatie unga akule na umwambie Mungu atafungua njia. Khola kala malayo malobulayi. Feresia kumukhola malayi sikira kaya khola. Tunamfanyia mazuri sababu alifanya mazuri.
Mazuri.
Hata wewe pia mzazi wako akiwa mfanyie mazuri.
Wewe mwenyewe fanya mazuri. Noba semika, noba semika, noba semika. Nola chameno kaka wakosi muno. Chokula kandikala. Oliecha nyama hiyo mpaka lito kumalika. Para kunyasi abantu bateka inyama bakunywesa supu nesichiko. Kwani wasomi alafu bakwe inyama nesichiko. Mzee, kama unaweza kula we kula. Kula. Rarua. Rarua. Koti vazi pasuke zote. Amen. Malizia hapo baba, enda malizia, soma hapo haraka tu.
Kamwe harudi tena nyumbani mwake, wala mahali pake hapata mjua tena.
Aha. Hata mahali unaishi patakusahau. Bolo mrende katome nyana huibile watakusahau. Hata nyumba yako itakusahau. Ambia jirani, hata nyumba unapenda itafika siku itakusahau. Mama ya Feresia nyumba yake iko pale, akirudi saa hii ilimsahau. Si ni kweli? Kwa hivyo ambia jirani, ishi ukijua maisha bwana ni fupi wewe. Akanyimbe ko limbo rwanda baimbia ko mwibukana. Limbo la bantu bamenya berola, wamenya werola, wamenya werola, ibolako. Una chako una. Imba kama una roho mbaya. Tuimbe vizuri. Una chako una. Olasingana bemani sibenya kuimba tai. Una. Ah. Ah. Hayo mavazi yako. Sema una. Mama. Ni Mungu aliyekupa. Kweli iyo shamba yako. Sema una. Baba. Ah. Una. Hata mahali unaishi. Maandiko yamesema hata mahali unaishi. Hata mahali unaishi.
Kusahau.
Hiyo nyumba yako unatengeneza unakataa watu wakatae kuingia, imesema. Hiyo boma yako asira kata ingogoyo mrende sese na otawe. Apata kujua. Hata ukiamuka itakuuliza wewe ni nani. Ambia jirani, maliza, tunasaidia umalize vizuri. Wewe maliza vizuri. Hebu maliza.
Kwa hiyo sitanyamaza, sitanena kutokana na maumivu makuu ya roho yangu.
Basi wachia hapo. Ambia jirani, usimalize kazi yako vizuri. Hata mahali unaishi maliza kazi. Shamba yako maliza kazi. Kwa watoto wako maliza kazi. Na maisha yako wenyewe maliza vizuri. Heri mwisho wa jambo. Ninapomaliza, huyu mama kukuja kufanya na mimi kazi sio rahisi. Huyu Feresia huyu. Kuna siku nikifundisha yeye kazi alikuwa asikii. Alikuwa hajui kazi. Alikuwa asikii. Josikira bolo mozi kulimurwe. Yali nako yana hubwali. Ne ulombero bibi. Ndamuchapa lui. Chapa. Nilimchapa kofi. Nikamwambia nakufundisha hii kazi ufanye kazi ya madhabahu. Na baho ndio mkambi ukupiro lui. Ekanisa mama. Rula mkanisa muno. Mulekesina. Lakini baada ya hiyo mtu wa kwanza kuchapa kofi kwa huduma ni huyu Feresia, sio uongo. Na tulikuwa kwa ibada, nikamwambia madhabahu haukuweka kitambaa vizuri. Tangu hiyo siku amekuwa prefect. Anaendeanga watu anawaambia kama hujawahi chapa.
Ukifanya kazi anakuuliza kama hujawahi chapwa ngojea. Na ni miaka ya huko nyuma kama ndio anaanza kufanya kazi ya madhabahu. Na kwa kazi zote hakuna mtu angemlemea. Nilikuwa naambia hawa kama ni mtu aliniokoa, sumu ya mwisho mimi kukufa alikuwa Felesia. Sumu ya mwisho ni uwawe. Alikuwa huyu mama. Sumu ya mwisho. Yeye akaja akaniambia sitakubali wakumalize nikiniona, afadhali nikufe we ubaki wendo nizike. Akawa anachukua chai kwa thermos, anaibeba ye mwenyewe. Manake nilikuwa nimemwambia kama sio yeye ataleta chai, kama sio yeye atafungua ofisi na mtu mwingine hatafanya hiyo. Fanya kazi yako vizuri. Maliza. Saizi tunamcelebrate. Esaino katanako nne anavuna kile alipanda. Hata kama melala anavuna kile alipanda. Na sisi tufanye kazi yetu vizuri, siku ikifika tupate mavuno. Jina la Bwana litukuzwe. Maliza kazi yako. Maliza kazi yako. Maliza kazi yako. Nilisema hii matanga tangu mama akufe. Alikufa tarehe ngapi? Tukiwa mkutano. Nilisimamisha mikutano yote nikasema hii kanisa haitakuwa na mikutano mpaka wakati nitamzika, na pia mimi sitahubiri na sitaombea wagonjwa. Kata nondo la chemirozi chimindu la chimoni nondi yuamenya chawarimbe mikunda cha bantu khoumindu la imoni oline ikhabi nondi, lakini nangaluke bulayi sikila ango ya sikhaba omukambi silo khunyola sikhaba ango ya khaba omundu aliyo Peter mbai wina wina kenyekana ba mkambi. Ni mimi nimeongea, wewe umesikia watu wamesema haya, si amekubali na mimi ndio nimesema. Sasa Peter Nyasaye akhonye ochake kuchenda nase ochake kulondana nawe kuchia mangana ko khwebumbira wenye nolehe. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaheshimu. Maliza kazi. Mimi nilisema hii baada sina mambo mengi. Mimi nasema tu kila mtu amalize kazi yake vizuri. Na ibada yetu imeishia hapo. Wala mlende malokamba male. Sombola hando siendekele. Opare mbola haleluya nyingi. Simbola haleluya nyingi ta. Kalese ngamba lakini nje hula sindili china tawe. Khandi ndaboeko inywe abandu bacha khwenga abana nikuyabira nyina abwe. Mulekhe balakaye. Kata benya khukalakala mumaloba mulekhe bakalakale. Mulekhe bekhale kata mumaloba. Hapana kubabola tinye. Mbabola batinye na nibo bakosie nyina. Mwenya kucha khwekhula mwekhule kabisa. Muula. Sara umbula. Don't stop. Ise papa nyelo yafua, mama nyelo yafua, abandu bandira mbola olo mukambi, olo mukambi wefwile, wefwile. Khane bandoka.
Nataka tushikishe hii. Acha kwanza tunamaliza.
Khandi banemba. Mama Assembly nambola olo mkristayo. Abandu bakhuenga.
Achana naye nishika.
Oralakaya tawe.
Achana naye.
Kwani ndalichi iwe cha mama wo wakhwibula kata noli mukana olakaya ise sekhola ndacha khwefungira mucho sikila bandu bosi barandola tawe maana kaileo manje nje khwisinga khandi ndakaile mwibafu marulemo nje. Tunasherehekea mama. Mama amemaliza kazi yake vizuri. Swali ni moja, wewe utamalizaje kazi yako? Roho yako imebeba nini? Jina la Bwana litukuzwe. Maliza kazi vizuri. Heri mwisho wa jambo. Heri mwisho wa jambo. Si Bwana wabariki. Naomba kwaya isimame.